Mambo vipi? Ndugu zangu wa Tanzania, hiyo siku itakayofika tarehe 25, siku ya kupiga kura, kama sekta muhimu zinavyoeleza kwamba utakapopiga kura nenda kapumzike, usikilize matokeo na upate majibu ya mgombea wako ni nani ambaye ameshinda. Lakini nasikia rumors za watu kwamba tutakapopiga kura tutataka kusikiliza, tutalinda kura yako. Unalinda kura na nani? Kama serikali na sekta muhimu za wapigaji kura wanakwambia kwamba ukishapiga kura kwenye kikatio chako nenda nyumbani. Wewe utakulinda kura na nani? Na una mashine za kulinda kura kwa kutafuta na maneno, sio utafuta fujo wewe. Na mashine yashaagizwa mitutu ile. Maana kuna watu viburi, mpaka mtu avunjike mguu ndio mnakuwaga mnanyooka. Weka kikatio chako, mpige kura yako, nenda kapumzike. Kimaliza hapo utasikia matokeo. Na kulinda kura, na kulinda kura na nani? Tunahitaji amani kwa sababu ndiyo nchi yetu pekee imebaki na amani Tanzania. Haya mambo mengine hapa ndio mnakuwa kama makundi kama kunguru. Kikinuka mmoja chini, wa kwa pili chini, tatu na tunapotea. Ndio unakimbia, unajua sasa hivi hapa pamenuka. Na watu sasa washachanganyikiwa. Kwa hiyo jamani, tunahitaji amani iendelee kudumu. Mambo mengine yapo tu, lakini siku ya kupiga kura, piga kura yako, kapumzike nyumbani kama serikali na taratibu zinavyosema. Usipingane na nchi. Ukipingana na nchi kama vile umepingana na Mungu. Sasa pingana na Mungu uone au pingana na nchi uone. Wakati Mungu mwenyewe anatambua serikali katika mamlaka yake ipo, iheshimiwe na ifuatwe. Sasa wewe usiifuate afu uone. Movie linaanza meno ya mbele yote hauna. Alafu unacheka Kichina. Tunahitaji amani.